Katika lile neno nilikuwa nisome siku ya leo, nitawasomea. Tuweze kusoma katika Matthew 3:10. Matthew 3:10. 3:10 inasema ya kwamba, kwa sababu kuna wakati nilikuwa naomba na mkasikia nikisema upanga unakuja. Kuna kitu niliona katika ulimwengu wa kiroho. Nilisikia nikiwa nimesimama hapa, nilikuwa nimeangalia hivi, nikasikia ndikũmahe ihinda rĩngĩ. Praise the name of the living God. Matthew 3:10 inasema ya kwamba, nitaisoma kwa Kikuyu, ithanwa nĩrĩharĩirie rĩa gũtema mĩtĩ, mũtĩ o wothe ũtaciaraga maciaro mega nĩ ũgũtemwo ũikio mwaki-inĩ. Praise the name of the living God. Tuende katika Matthew 21 verse 19. Nilisikia hakuna wakati mwingine. Matthew 21 verse 19. Matthew 21:19. Nake akĩona mũkũyũ mũkĩra-inĩ wa njĩra, agĩthiĩ harĩ guo. Hĩndĩ ĩyo nĩ Jesu, no ndarĩ kĩndũ onire tiga o mathangũ. Nake akĩwĩra atĩrĩ, ũngĩroaga gũgaciara matunda nginya tene, naguo mũkũyũ ũcio ũkĩũma hĩndĩ o ĩyo. Wakati nilikuwa naomba na machozi na nilikuwa naambia Mungu, naomba tu ufungue watu wako macho, sababu nilisikia upanga unakuja Kenya. Ngai nĩarenda maciaro, Ngai nĩarenda matunda. Praise the name of the living God. Ndio akasema mzabibu utasheviwa, utapruniwa, ndivyo uweze kuzaa matunda mengi. Nikasikia sauti inasema ya wanadamu, wanasema wakati haujafika. Sini fulani aliitwa, wakati haujafika. Ujue Yesu anakuja. Na hii sitaisema kwa ati hiyo ninasema na ninasema. Wakati tuna prune mti, wakati mwingine huwa nina prune mti ingine iko kwangu. Na kuna wakati ninaiprune unaona ni kama imebaki honge. No, within 2 or 3 months inaanza kutokezea na zinatoka kwa wingi. After kuprune inaanza kuzaa matunda. Praise the name of the living God. Kuna kitu Mungu anakuja kufanya. Sababu mimi nilikuwa naangalia nione kama ni kanisa hii, nikasikia ni Kenya. Anakuja kuprune. Kwa hivyo kama ni huu mti ujue, ujiangalie uko wapi. Sababu alisema ndikũmahe ihinda rĩngĩ, nĩndĩmahete ihinda na nĩmaregete kwĩrira. Tũgwĩka atĩa ciana cia Ngai? Tutafanya nini? Ũkera Ngai atĩa? Aingĩ maigaga nĩ agima no ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Aingĩ maigaga matirĩ na iheo icio, nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Ũkwĩra Ngai atĩa? Praise the name of the living God. Unaweza jiangalia useme mimi sina hiyo kipawa. Kufagia si kipawa. Kukuja mapema kuombea wengine si kipawa. Kukuja oh my God. Haitahitaji ati ni microphone. Ni kazi gani utafanyia Mungu? Ni nini unafanyia Mungu? Praise the name of the living God. Wakati hatujajua vile tunafaa kufanya, ama wakati umeingia kutembea kwa mtu nyumbani, ama wakati umekuta mtu akilima, ukisimama karibu na jembe, si atakukata? Haya, tena ukipata mtu anafanya kazi umsimamie, si atakwambia uondoke? Praise the name of the living God. Sababu nilikuwa naona watu wanaambiwa ehera haha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimewaambia na muiandike mahali na mtakuja kuniambia. Either tusimame kwa Mungu tuambie Mungu, fungua watu wa Kenya macho, wajue wakati huu ni wakati mgani. Kuna mambo inakuja. Na Ngai nĩarenda gũtigĩrĩra mũtĩ wake nĩ wambia kũgĩa na maciaro. Tumekaa kwa kanisa, tumechukua imani kawaida, tumeshika neno la Mungu kawaida, sababu neno la Mungu linasema naye yule atakayesikia neno na asitende vile neno inasema. Sisi tumekuwa watu wa kusikia, nikiwa mmoja, sisemi nyinyi, nasema sisi. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wĩĩte mũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Kristo angĩũka Angĩona harĩ niĩ. Tondũ araugire ndinoka kũhakũra, niĩ ndĩroka kũngania. No ũnganio. Hiyo kitu ilinitia uchungu hata wakati mzee alikuwa anahubiri, nikikaa hapa nilikuwa nasikia nikitetemeka. Nilikuwa nasikia huzuni. Nikashindwa, Mungu saidia watu wako waweze kuelewa. Sababu ni kũrĩ matiganĩirie. There is those who are careless. We are caring less. Tunafanya mambo, tunachukua Mungu kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So those are the dots nimewapea. You will be connecting one by one. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tuombe Mungu, tumwambie Ngai tumenyithie wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ, Ngai tumenyithie position yakwa, Ngai tumenyithie purpose yakwa. Kuna testimony Mama Dave anatoaga Thursday, na Mama Dave urutage testimony ĩyo Sunday, tondũ augaga we ndakarĩhĩrwo biacara ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. No nĩ akarĩhĩrwo wĩra ũrĩa ararutĩra Ngai. Ona we ndũkarĩhĩrwo biacara ĩyo ũthiaga, ndũkarĩhĩrwo wĩra ũrĩa ũthiaga waku wa baida yaku, no nĩ ũkarĩhĩrwo wĩra ũrĩa ũrutagĩra Ngai. Wakati tunaingia kuomba, kuna wakati nilikuwa najiuliza kuhusu hiyo maombi yenye ilikuwa inaombwa na huyo mchungaji, nikasema ui, kwa sababu Mungu unasema watu wa Mungu, watu wako huangamia kwa kutokuwa na maarifa. Si Mungu utupee maarifa. Nilisikia nikaambiwa wako na mahitaji mengi, wanahitaji, wanafaa waombee, lakini wao wanakuja juu juu. Praise the name of the living God. Wanataka the top layer. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa warĩa top layer kari, ũkoraga top layer ĩyo okorwo nĩ mũcere wa karati, ũrataha makarati maingĩ na kamucere kanini, lakini wakati umeweka mpaka nyama, ukiingia na huko ndani ndio unakutaga nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiingia kilindini cha maombi, tunaweza sema hatuna kitu cha kuombea, ni me I and myself, ni me I and this church. Na nchi ikiwa na shida, hata sisi tuko na shida, sababu neno la Mungu lilituambia katika Jeremiah 29. Wacha tu niwasomee. Oi Ngai ndũkĩndeithie. Jeremiah 29. 29, I think verse 9, wacha nione. Kuna neno linasemaga muhoyagĩre matũra 29 verse 7, 29 verse 7. Caragiai thayũ na matũra marĩa ndũmĩte mũthamĩrio, na mũhoyage nĩ ũndũ wamo, tondũ magacĩra ona inyuĩ nĩ mũrĩgacagĩra. Ĩ matũra maya mũraikara mathũka, ona inyuĩ mũtikwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre. Itũra rĩrĩ twetĩkĩria atĩ nginya tũtirokĩra gũkiria kĩgongona kĩrĩa kĩ nyume na kĩgongona kĩa Ngai. Tũtiroka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuga maroho mothe maragia igũrũ rĩa mũgeni wothe ũkaga site ĩno, maroho mothe maragia igũrũ rĩa mũgeni wothe ũkaga Girigiri, makauga atĩ no waugire gũkũ mũgeni nĩ agoka na succeed, gũkũ mũgeni nĩ agoka ige biashara. Ama hamjui kuna maneno kama hiyo inanena katika ulimwengu wa kiroho. Wakasema yule atakayeingia katika hii Gilgil, kama hataungana na madhabahu yetu hataweza kufaulu. Anaingia akiwa na ndoa, unakuta ndoa ilizabaratika. Aliingia akiwa yani ile kitu umeingia nayo inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hatutakuwa tukikuja, ndivyo tusimame katika hiyo pengo, sababu nilisikia wako na mahitaji mengi, lakini wao wanakuja kuchukua ya juu ya juu. Ukiingia kilindini cha neno ama ukiingia kilindini cha maombi, Roho wa Mungu ndiye atakusaidia vile utakavyoweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiweza kuingia, nataka kuwatafutia hiyo neno. Sijui kama nitaweza saidiwa na Baba Elvis anikumbushe iko Romans ngapi ile neno inasemaga ati tukianza kuomba naye Roho wa Mungu anatuonyesha, anatusaidia jinsi tutakavyoomba. Sijui iko katika Romans. Sijui iko Romans. Acha nione kama nitaiona. Roho wa Mungu huwa anatusaidia kuomba. Mungu atusaidie niweze kuiona.
Lakini najua Baba Elvis atanisaidia tu anitafutie. Ako hapo kwa sababu ya kusaidiana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Iko katika, I think iko katika Romans or Hebrews. Romans 8 verse 26. Romans 8 verse 26. Nasema ya kwamba o ũndũ ũmwe Roho nake nĩ atũteithagia wonje-inĩ witũ, nĩ ũndũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai. Roho we mwene nĩwe ũtũteithagĩrĩria ena mũcayo ũtangĩgweteka. Rĩrĩa woka kĩgongona-inĩ, hata ukisikia umekaukiwa, anza kualika Roho wa Bwana katika maisha yako. Nimekualika Roho wa Bwana ukaingie katika maisha yangu, ukaingie katika ombi hili. Roho wa Bwana atakuelekeza, utang'oa kila visiki ambazo zimeishi katika jamii yenu, maũndũ marĩa matũrĩte makuohete famĩlĩ-inĩ cianyu, okorwo nĩ kanitha-inĩ ĩno, because we are the armies of the Lord. We are going to fight the battles together. Tondũ mbara ndĩngĩhotanwo andũ matarĩ na ũrũmwe. Mbara ndĩngĩhotanwo andũ matanyitanĩte. Kwa hivyo rĩrĩa tuoka kĩgongona-inĩ, unaweza kuwa ukisema reke ndaimĩrĩrie gathaa karĩa kamahoya marĩa mamũhunjia manene makorwo manyihanyiha, nguhĩrĩria makorwo matigĩtie ta ndagĩka 20 nĩgetha arĩkie kũhoya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue, niliambiwa kuna mambo mengi mnafaa, kuna visiki nyingi mnafaa mung'oe, ndivyo maisha yenu yaweze kubadilika. Si Mungu atufungue macho tu tuweze kuelewa ni nini hii imekaa imefanya mmoja kwetu akiingia kwa ndoa wawili wanatoka, inafanya wawili wakiingia kwa ndoa, kama kuna mmoja alikuwa ameinuka kiasi anaporomoka. Oh my God, oh my Jesus. Mungu atusaidie tu tuweze kuelewa, ndivyo tuweze kuangusha hizi ngome, tuweze kusema na familia yetu itafanikiwa. Vile walifinyilia familia ya kina baba yangu, sivyo hawatatufinyilia sisi na watoto wetu. Ama vile walifinyilia mamangu, hawatanifinyilia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Tukatane na hao those oppression spirits. Kwa hivyo ukikuja katika madhabahu usikuwe unashindwa na tondu ndahoya nĩ ndaigua nĩ marĩka, twĩrwo Roho wa Ngai nĩwe ũrĩtũteithagĩrĩria wonje-inĩ witũ, tondũ tũtiũĩ ũrĩa twagĩrĩire nĩ kũhoya. Hata mimi nikiingia kwa ile mlango sijuagi, labda kukuwe na mtu ameniambia na uniweke kwa maombi. Sasa huyo nitamweka kwa maombi, lakini hayo mengine unasikia Roho wa Mungu ameingia, amekuelekeza mahali fulani, umeanza kugonga pale, amekuelekeza kwa kung'oa, unaanza kung'oa ile miti ilipandwa. Sijui kama mnaweza elewa, hii mti haikui hata ukimwagilia maji. Kuna mtu anaenda ananunua hii mti, anaenda anaichukua anaipeleka kwa madhabahu yake, si haya ya kanisa, madhabahu hayo. Anasema kama vile huu mti ukui, anaiita jina la mtu fulani, tuseme ni Ndiang'ui. Anasema hii mti we Ndiang'ui, ta ũrĩa mũtĩ ũyũ ũtakũraga, ũguo noguo maica maku megũtũra. Nawe haha woka kũhoya rĩ, ũrahoya ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, ũkarĩkia. Ũkona ai he mũnabii ndathiĩte gwake akĩnjĩra mahoyagwo maita 5, ũgathiĩ na mbere. Ũngĩanjĩrĩte hoyage maita 27. Praise the name of the living God. Na hujui kule naye yule anakuja kila saa anasema we Ndiang'ui, ndaugire ndukauma haha, ndaugire ndugekona. Nawe nduramenya kũrũa mbara. Uge mahali walinifunga, mahali walinipanda kama mti ambao hauna uhai, wakasema sitaweza kunawiri, wakasema sitaweza kukua, ninatoka, nina hivyo. Ni unakanusha yale maneno walikuita. Ona rĩngĩ magwĩtaga gĩtaigua, ndũiguaga nginya kiugo kĩa Ngai. Na wewe hapo umekaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya hiyo najua kuna kitu tumeweza kushika. Siku ya leo tunasoma kuhusu the body of Christ, mwili wa Kristo. Sababu katika haya madhabahu najua we are the daughters and sisters of our Father Jehovah God, because God is the only Father. Naye Yesu ni rafiki yetu, ni ndugu yetu. Praise the name of the living God. Jehovah is only the Father. So we have to work as a body of Christ. How does the body of Christ operate? That is our heading. So we have first to know what is the body of Christ. It is the union of different gifts or different parts When they are united together to operate in one accord from the order of the central unit, tuseme the head. Praise the name of the living God. It is the unity of different gifts or parts or members in one section to work for one agreed purpose, to meet a goal that is targeted for a good result or effect in future. Wakati tumekusanyika hapa, tunakujaga ndivyo tuombee maisha yetu yakuwe mazuri. Ndigwĩciria he mũndũ ũkĩte haha atĩ nĩgetha mũtũrĩre wake ũgatharara thutha-inĩ. Tũkĩte haha nĩgetha mũtũrĩre witũ ũkagĩrĩra, na makĩria ya mothe tũgatuĩka a kũgaya ũthamaki wa muoyo wa tene na tene. Praise the name of the living God. So we are united to meet one agreed purpose. We have an objective. We have a purpose for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama huu mwili, huu mkono, hauwezi ukasema kwa sababu jicho halikufanya kazi ama halikulima, ama iseme kwa sababu mdomo haukulima hautakula. Bwana Yesu asifiwe. Huu mkono ndio utasaidia kukula. Bwana Yesu asifiwe. Nao hii mdomo haitasema kwa sababu ni mimi nimetafuna na nimechoka, tumbo haitapokea chakula yangu. So we have to live in that knowledge ya kujua ya kwamba we are the part of the body of Christ because Christ is the head. Na hii kichwa imebeba mung'ong'oto yote ya mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe. So we have to live kama ni mshirika, akuwe akijua mshirika mwingine aliye katika haya madhabahu, aidha mmoja ni jicho, na ndio nataka tuelewe. Ndio maana huo upanga ukikuja usikupate kama wewe ni jicho na ni jicho la kanisa, ulikaa kama getumumu. Isikupate kama wewe ni sikio la kanisa, ulikuwa uombe, ndivyo usikie vile Mungu anataka na kanisa. Labda hata tumetenda dhambi na Mungu anataka tukae katika utakatifu. Unajua kuzoea kunafanya watu wanazoea, hata wanazoea Mungu, wanazoea kutenda dhambi. So labda kuna sikio la kanisa mahali hapa, na hiyo sikio ikakataa kufanya kazi yake. The body of Christ operates through the different gifts that are in God's people. We have many parts of the body which are attached in one body. So wacha tusome katika 1 Corinthians 12:20. Hii nitawakibisha, sitawakaisha. Lakini tunakimbia tukienda wapi? Na masaa yote ni ya Mungu na sisi ni wa Mungu. Praise the name of the living God. 1 Corinthians 12:20 inasema ya kwamba uria kuri ni ati, lakini nitasoma kwa Kiswahili. Ninajua nyote mnaelewa. But now are they many members, yet but one body. Uria kuri ni ati ciĩga nĩ nyingĩ no mwĩrĩ ni ũmwe. Wacha nitafute Biblia ya Kiswahili ndivyo tuweze kufika hapo. Katika 1 Corinthians 12:20 inasema ya kwamba lakini sasa viungo ni vingi ila mwili ni mmoja. Kwa hivyo mwili ni Yesu. Lakini hizi viungo tulizo nazo hizi, mmoja kwa kanisa labda ni mkono, na amekataa huo mkono sababu mkono ndio unaosha hii kanisa. Huo mkono umekataa kuosha kanisa. Ni example napeana, ni mfano tu napeana. Mwingine labda ni miguu. Labda kukihitajika jambo ya kanisa, yeye ndiye anafaa kutembea ku. Praise the name of the living God. Lakini tusiposhikamana, tuseme sisi ni wa mwili mmoja, tuweze kushiriki katika upendo, hakuna kushinda tutakayoweza kushinda. Praise the name of the living God. Na kwa sababu kichwa cha kanisa ni Yesu, every need of our body, the part of the body, they need help from the head, which we cannot operate without a head. Hatuwezi kaa bila kichwa. Hata wale washawahi katwa, unaweza katwa mkono na ukute bado unafanya na unaendelea, lakini ukikatwa kichwa hauwezi kukaa. Praise the name of the living God. Na nataka tuweze kuelewa hii scenario ya kwamba ukikatwa tu kichwa hivi huwezi kuishi. Kwa hivyo Yesu akitoka ndani yako ama akikosa kuwa na ushirika na wewe ukiwa kiungo cha mwili, hauwezi ukaishi.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna wakati mwingine tunajipata tulizoea tu Mungu, ikawa mimi nimeokoka, ikawa hata kuna matendo ninatenda, lakini sina uoga nikitenda yale matendo, sioni kama ninafanya dhambi. Oh my God. Kwa hivyo wakati ninatenda dhambi, huwa ninaanza, kichwa kinaanza kutoka, ama ule upanga unakuja unaondoa ile kichwa. Praise the name of the living God. Wakati tunaanza kufanya dhambi, si kuna wakati hata tunasikia mtu akisema ule andeciragia wega, ule aniambirie, kwa sababu kichwa hakifanyi kazi vizuri, kwa sababu ti gwĩciria nĩ Jesu wambirie kwehera mũtũrĩre-inĩ wake, agĩthiĩ eherete, agĩthiĩ eherete. Mnakuta mtu alikuwa na maisha mazuri. I remember one of a man mwenye nilikuwa najua, mimi simtaji, na huyo mzee alikuwa na mali zake, lakini wakati tulikuwa tunasoma kanisa moja, sitasema ni gani, lakini kwa sababu mimi nataka muweze kukua nami, tulikuwa tunashiriki kanisa moja. Sisi tukiwa watoto tulikuwa tunatamani kuwa na maisha kama yake. Wakati ninanena hivi ako kwa mchanga. Lakini wakati tutaanza kuondokea Yesu, sababu alikuwa na afya nzuri, alikuwa na maisha mazuri, alikuwa na duka, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na nini. Lakini wakati alianza kuondokea Yesu tukiwa watoto, sababu niliwaambia mimi nilikuwa yule msichana, yule mwerevu. Wakati mama na wametembelewa na mama mwingine, mimi nilikuwa yule msichana anajua kuosha vyombo karibu na wamama, nisikie vile wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo nitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa nataka kurod, inaendeleaje, kukoaje, network zikoaje za wamama, na mimi ni msichana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia wakisema huyo mzee ameanza kupatikana na mama mwingine alikuja wa club na ni mzee akona kwake. Si Yesu, si hiyo kichwa imeanza kutofanya kazi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoingia katika hayo mambo, na mimi nikasema wacha nijue kama ni hivyo. Nikaanza kufuatilia maisha ya huyo mzee. Mtu alikuwa na mwili mkubwa, ikafika wakati tukapoteanwa for a while. Wakati tulipoteanwa, nikapata maisha ya huyo mzee yameanza kudhoofika. Ikafika mahali sababu alikuwa na mwili mkubwa akadhoofika, mwili wake ukaanza, wakati alikuwa anavaa zile koti alikuwa anavaa akiwa mnene, zinaoneshana ni kama hanga imehangiwa nguo. Tukaulizana na mama mwingine, huyu ni fulani, sababu tulimkosa kwa kimuda, tukakutana tu kwa town mahali fulani, tukaulizana ni fulani, hapana, wacha tuchunguze. Kwa hivyo wakati tutapotea, wakati tutaanza kutoka kwa njia za Mungu, hiyo kichwa itaacha kuoperate pamoja na hizi part. Yesu anakataa kuoperate, tunajipata tunaisha. Katika John 15:4-7, John 15:4-7 inasema ya kwamba John 15:4-7, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hivyo si ati kukaa, lakini ni maneno ya Mungu yakikaa ndani yenu. Ukijua nikifanya hii ninatenda dhambi, ukijua nikifanya hii ninamkosea Mungu, maneno ya Mungu yakae ndani yenu, lolote mtakayoliomba mtaweza kulipokea. Ndio maana tumekuwa tukiomba mara mingi. Unaombea jambo fulani kwa miaka mingi, unasema na hili jambo nililiombea last year, hili jambo nimekuwa nikiliombea na linanipata tu. Kuna mwaka, kila mwezi kuna jambo linakutendekea. Kwa kila mwaka, kila mwezi unaona hili jambo limekuja. Kila mwaka, kila mwezi unaona, na si last year kulikuwa na hii, sababu ni pattern shetani alichora. Oh my God and my Father. Na likorotwo agĩa na kumenya kuna zile pattern, kuna zile dot shetani huzitengeneza.
Wakati anataka kukufanyia jambo, anaziconnect tu, anaziconnect tu. Kuna wengine wanafanyaga dhambi December. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wakati huo ndio wanaangukaga. Tunakuta wengine ni wamama, wengine ni wazee. Unakuta mama sababu ni mama, and I'm sorry to say so, anaona hey, watoto wangu watakaa bila kukula Christmas. Anafanya dhambi. Kwa hivyo kila mwaka, kwa huo mwezi, kuna dhambi inajirudia. Tusipokaa ndani ya Yesu, sababu ametuambia ukikaa na maneno yangu yawe ndani yako, chochote utakachoomba uambie Mungu, mwaka huu sitafanya ile dhambi nafanyaga. Wakati chama group inaenda kukuliwa, kuna wamama tulikuwa kwa chama, na ndiposa nikasema me out of those groups, sababu sikuwa ninajiunga na hizo chama, lakini sijui ni nini ilinishika, nikasema wacha nishikane na wamama kwa group. Ikafika mahali ndivyo Mungu anifundishe, ni mimi nakukatazaga kuingia kwa hizo chama. Nikaingia kwa chama, wamama fulani tu wakaficha pesa, lakini Mungu akanisaidia, sababu mimi nilikuwa nimeingisha wamama wengine wazee, nikaona hapa nitapata laana, sababu niliwaingisha nikiwaambia hawa wale ni marafiki ninaowajua, si ni mimi nitabeba mzigo wao. So wakati wale wamama walificha pesa wakaziiba, mimi nikashindwa nitafanya nini. Wakati huo sikuwa mchungaji, nikatoa ile fujo nini nini, na zile pesa zikatolewa. Zilitoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama kila mwaka watu wakigawana pesa, sababu ni huo mwaka tukigawana pesa, the interest walikuwa wanafanya hivyo. Si nikuambia Mungu, huu mwaka sitaiba, ndivyo nifanye nini? Ndivyo watoto wangu, ama ndivyo nifae nguo, ama ndivyo ninunue nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikuambia Mungu, sababu neno lako likikaa ndani yangu, uliniambia chochote nitakachoomba mwaka huu ndikuhura shega. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakutumania, hutang'ang'ana, ni yeye mwenyewe atatumana. Na ndiposa nikawaambia Sunday, nikawaambia kwa nini tunaombaga Mungu na tunaenda kuangalia mahali anatutolea kile tumeomba? Kwa nini tusimuombe na tuende shughuli zetu za kawaida, tukue na imani na tuanze kutenda, ndivyo aweze kutuletea. Because of most of the time huwa tunaambia Mungu ninataka hii. Kwa hivyo kwa sababu unataka hii na unajua inanunuliwa pesa, huwa unaanza kutafuta pesa ndivyo ufanye nini. Lakini Mungu ako na njia zake, anaweza akafanya hiyo kitu ikakuja ikiwa kitu. Siku hizi hivyo ndivyo nimekuwa nikiona Mungu nikimwambia ninataka kitu fulani. Wakati mwingi nilikuwa nang'ang'ana niende nikatafute, lakini Mungu huwa ananiletea hicho, ndivyo aone uaminifu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama Yesu ndiye kichwa, situkubali tu kukaa ndani yake na maneno yake, hata kama tutakuta nitasema aje, tunainukiwa kwa njia hii ama hii, tusijilipishie, tusijipiganie, wacha Mungu atupiganie, kwa sababu neno liko ndani yetu. Sisi tunaambia Mungu avengers are yours. Na ndiposa nikawaambia kwa nini tusikuwe marafiki na neno la Mungu wakati tuko free? Tusiende kuangalia nyina Ndiang'au ama nyina Ndiang'ui vile yako. Wakati tuko free, si tuchukue neno la Mungu tulisome, liweze kutueleza, liweze kutuelekeza, ndivyo tujue wakati neno la Mungu linaambiwa likae ndani yetu ni wakati tumefinyika. Tunachukua lile neno sababu amesema nalo neno langu liko juu yangu, kiugo kia Ngai kĩ igũrũ rĩake. Wakati tutanena neno, kama umegonjeka, kama umefinyika, uambie Mungu, na si ni wewe umetuambia ya kwamba walio wagonjwa na waseme wamepona, ukatuambia yule aliye masikini na aseme ametajirika, yule aliyeanguka na aseme ameinuka. Ni nini utasema, ni nini utapeleka mbele ya Mungu iwe ya kukutetea? Kama vile Job 33, I think 42. Hapo tu Job 33 inasema wakati huo malaika ataona umefika mwisho, uko karibu kukufa, kuna jambo atachukua, kuna kitu cha kukutetea atachukua apeleke mbele za Mungu na aseme, na hili jambo ndilo nimeleta, ndivyo huyu mtu asikufe. Isipokuwa ni masaa sina, ningewasomea hiyo neno vile inasema katika Job 33. Inasema ya kwamba wakati huo mtu ako karibu kukufa, amefinyika, ngozi imeshikana na mifupa, malaika wa Mungu atakuja na angalia tu aseme, na hili jambo Mungu liko hapa la kutetea huyu mtu ndivyo asikufe. Ni jambo gani litakutetea? Kama mwili wa Kristo, ni nini ulifanya? Ni nani uliona ameinama? Ni nani uliona ameanguka? Kwa sababu Akikaa ndani yako, utakuwa ukiona mtu mmoja amekosekana katika madhabahu, unasema na ningetaka kujua, Mungu nisaidie, unamuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Christ, tukisoma katika hiyo 1 Corinthians 12:12, tuone 1 Corinthians 12:12 inasema ya kwamba maana kama vile mwili ni mmoja, Yesu tu na Roho wa Mungu ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja vivyo hivyo na Kristo. Kwa hivyo sisi tuko viungo na Kristo ni mwili, na ni mwili mmoja. Kama tumeshikanishwa kwa mwili mmoja, si yale matendo tutakayotenda ni ya kusaidia hizi viungo zingine. Kwa sababu kama miguu inasaidia kichwa, inasaidia mikono, inatembea. Kama wewe ni miguu ya kanisa, si utasaidia tu kanisa kuendelea? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa isikae mahali pamoja. Ati ni lazima mchungaji akikuja kama hajafika kuomba, mimi siwezi nikasimama niambie watu tuanze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ati kanisa haiwezi endelea. Nikikuta tu kama mimi naweza nikaworship, nikute tu watu wamekaa kwa viti, hata kama unaimba na bass, ati siwezi nikaongoza, si ni Mungu tunasifu, si ni Mungu tunaabudu. Jiangalie ujue mimi ni miguu ama mimi ni mikono. Ukijua tu wewe kazi yako ni gani, fanya kama vile kiungo chako kinasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we shall operate by knowing who are we in this body of Christ. Tuweze tu kuambia Mungu, sio tupe kuelewa sisi ni nani katika huu mwili wako, mimi ni kiungo gani? Kanisa inaharibika, wewe ni macho ya kanisa, umeiangalia tu unasema haya, na no ndiraugite uria niekugwata, tiga wone, unagonga gonga mwingine ucio ucio agwa ithe ndigũkwĩrĩte. Praise the name of the living God. Kwa nini tukiona anaenda kuanguka tusimshike? Utaulizwa sababu macho yako yaliona. Kwa hivyo whenever you abide in Christ, he will give you gift of the Spirit, because there is only one Spirit who give gifts of different administrations. Praise the name of the living God. Wakati utakaa ndani ya Yesu, ataweza kukupa vipawa. Sababu wakati mwingi huwa tunauliza, kwa nini huyo ndiye anajua kuthioma tu? Nilisikia mchungaji mwingine akisema alienda kuambia mwingine ameanza kunena na ndimi. Yule mwingine akamwambia, are you mad? Wewe ni wazimu. Aje, how can you get that? Ebu imagine. So, wakati tutakaa ndani ya Yesu, wakati tutakubali kujishikanisha na hiyo body, hata tutakuwa tukithioma tu bila kustrain. Utakuwa mambo yako, hutakuwa unaomba watu wakisikia yote. Kuna yale utakuwa tu ukisema sharabaganda bazeka tayanda, unanena tu. Bwana Yesu asifiwe. So we have to abide well in the body of Christ. Neno la Mungu, unaambia Mungu kama umefika mahali unaona uko mwisho. Praise the name of the living God. Isipokuwa ni vile sitakagi kusema mambo mingi, naweza nikasema mtu aichukue personal, lakini huwa ninaisema ndivyo iweze kutusaidia. I remember one of the day, mama mmoja akanipigia simu akaniambia fulani, na hata hakuwa najua mimi nimekuwa mchungaji sababu alikuwa amenijua mimi. Akaniambia nimesukumwa na madeni, nimesukumwa na mimi nimeona sasa nimefika mwisho. Wewe ndiye nimeona tunaweza tukashare na wewe. Praise the name of the living God. Na ni mama amekomaa kiasi. Sasa tukaongea, tukaongea, nikamwambia believe in God. Nikaanza kumhubiria neno. Sijui neno lilitoka wapi. Nikamwambia siku na yule mama alikuwa ameshindwa kulipa deni na akaenda tu kwa Elisha akamwambia mimi watoto wangu ndio wanataka kuchotwa. Kuna neno litakaoteta kuri na kiugo gĩkarurumũka thĩinĩ waku gĩkũhonokerie ũũru-inĩ ũrĩa ũgakorwo wĩta mwĩrĩ wa Kristo. Mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa Kristo, kama kuna kazi unafanya ya Mungu, praise the name of the living God. Kwĩna kĩheo gĩkarurumũka thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ũraruta wĩra wa Ngai. Kiheo tu kirurumuke thĩinĩ waku, sababu wakati tutafanya kazi ya Mungu ndivyo ataweza kutupea, sababu tumeambiwa the body of Christ operate in gifts. Nikuwe mimi ni muombezi, mwingine ni muimbaji, mwingine ni mtendakazi, na kile utakachoomba Mungu ataweza kukupea.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo nituweze kuambia Mungu, Mungu ninaweza taka tu unisaidie nijielewe, mimi ni mkono ama ni kidole? Sababu mkono yote haiwezi fanya kazi ya kidole, lakini kuna kazi inaweza fanywa na mkono mzima ambayo kidole haiwezi. Praise the name of the living God. Na wakati tuko katika viungo za mwili wa Kristo, tunaweza tukashikamana na tuweze kusaidia mwili mzima. Praise the name of the living God. Wacha tusome katika 1 Corinthians 12 4 to 6. 12 4 to 6. Hiyo tu tutapanda juu. Basi hapana tofauti za karama, bali Roho ni yeye ule. Yule Roho anayepeana hizi karama ni mmoja tu. Kwa hivyo tusidhani ati kuna wengine wale wa upande ule mwingine wanasemaga ni kuiba, wanaibaga nyota zetu. Lakini Roho mmoja ndiye anapeanaga hizi karama. Tena hapana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kwa hivyo ile huduma unafanya, those administrations, ile kazi unafanya, Roho ni huyo mmoja tu anapeana kazi katika madhabahu yake, kazi katika. Kisha hapana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwa hivyo Mungu ndiye anafanya kazi ndani yetu, ndani ya mkono, ndani ya mguu. Kwa hivyo ukiwa mkono wa kanisa, Yesu atafanya kazi ndani yako. Kile kiko ni tutie bidii, tuwe na mazao. Isikuwe tu atakuja akute na ule mti niliuacha ukiwa hivi, haukui, haunenepi, hauzai matunda, anakuja na shoka, anakata. Ni tunaingia katika kilindi cha kiroho. Kama ni kuomba, tunaacha kujiangalia, unasema sasa mimi naweza nikaombea nani? Lakini wakati utaingia katika maombi useme ni mimi nimeitwa sababu ya hii kanisa, nayo kipawa chako, karama yako itaanza kuinuka, itaanza kupanuka kwa jina la Yesu. Praise the name of the living God. Kuna watu wanaulizana, nitapata kipawa kama kile wapi? Nitapata lini? Na ndivyo ninaomba. Lakini kwa sababu hautilii maanani, haufanyi kazi, hata hii mwili ukikosa kuiosha itakaa safi? Ati uge ni wewe unuraga ngonde ugathera? Si ni wewe utatia bidii ujioshe. Kwa hivyo hata kwa kanisa la Mungu, kila pati ikikosa kujua kazi yake na itie bidii, itapata wapi karama? Kipawa chako kitaweza kuinukia wapi? Sasa tuliachiwa ile wimbo, ni kiheo gĩakwa nĩkĩiyirwo. Ujue ukianza kufanya kazi sababu unajua kipawa chako ni gani, kitaanza kufufuka. Twĩragwo kwĩna mwĩhoko wa atĩ ona kana mũtĩ nĩ mũteme, kwĩna mwĩhoko nĩ ũgathundũka rĩngĩ. Tugage nĩ ndarĩ na kĩheo niĩ ndainaga, kana ndarĩ na kĩheo ndekaga ona, kana ndarĩ na kĩheo ndathiomaga na rĩu ndithiomaga. Ukijua wewe ni mkono saa hii, sasa nataka mfunguke macho, anza kufanya bidii ile mkono unafanya, na utapata kipawa chako kitarudi automatically. Utashindwa, kwani kulienda aje na si kuombewa ama niliombewa? Unajua utakuwa katika ile hali tunasemaga ule aniwe kana tiwe. Kwa hivyo ni kuombewa, niliombewa ama kulifanyika nini? Mwenye shamba anakuja. Kwa hivyo kila kiungo kinahitaji kile kingine, kwa sababu si ni mdomo inaongea, lakini si hii mdomo ndivyo iongee, si inahitaji macho ndivyo iweze kuisomea. Na tukiwa kanisa tunahitajiana kila mtu. Kwa hivyo nikikuja hapa niseme ati nimekuja, Buru hayuko, Wangari hayuko, mwingine hayuko, naweza nikajihubiria, isipokuwa nisome neno linisaidie mimi mwenyewe. So tunafaa tuweze kujua viungo zetu ni gani. Ndivyo ukifanya, kuna kipawa kitachipuka ndani yako na kitaingia automatically. Mungu ndiye hugawa vipawa, sababu tumeambiwa Roho ni yule mmoja anagawa karama. Kwa hivyo karama zetu, sababu Mungu anatujua kila mmoja, tukishikana kama mwili wa Kristo, nitawaonyesha tutashikanishwa na nini. Hiyo kitu ikitushikanisha, utakuta mtu mwingine ameanza kupewa prophecy, mwingine amekuwa evangelist, mwingine amekuwa apostle, mwingine amekuwa pastor. Praise the name of the living God. Kwa sababu hata bidii, tukiweka bidii ya mambo ya ulimwengu, na nilishangazwa kuona hata mtu akiwa mtajiri mkubwa, una wakati unaisha. Nilisikia huzuni Hiyo sitataja, lakini ninaona unaenda tu kwa shimo, unaacha mali zote. Lakini ukienda kwa hiyo shimo, nikaangalia huyo mtu nikasema, woi Ngai, ameenda, ameenda hivyo, ameacha hii mali ambayo aliteseka akitafuta. Praise the name of the living God. Swali ni alienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hii ya dunia tutaishughulikia, lakini kama mwili wa Kristo tukishikana na tuko na ile kichwa, tusiache kwaga gwĩciria, yani tukihũthĩra kĩongo rĩ gĩkĩ rĩ nĩ Kristo. Koguo rĩrĩa Kristo ambia kwehera rĩ, nĩ ta kwaga ithuĩ nĩ ta kwaga gwĩciria, hũthĩre kiugo kĩu, tondũ kũrĩonekaga atĩrĩ, mũndũ ũyũ aratheraga, rĩu ambĩtie kũgĩa gĩko, nĩ kĩongo kĩrambia kwehera. Hata wakati tunasikia watu wanakuwa na depression, tunasikiaga wanaanzaga pole pole. Koguo nĩ kĩongo kĩrĩa Kristo nĩwe ũrambia kwehera. Sijui hii nitaiweza kuieleza aje. Nĩ Kristo ũrambia kwehera. Ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, maũndũ marĩa araragia ma Ngai nĩ mauma thĩinĩ wake. Ciĩko iria arekaga cia ũhonokio, kĩu nĩkĩo gĩko kĩrĩa ndĩrauga. Mũndũ agĩo nĩ depression, ariganagĩrwo, akariganĩrwo nĩ gwĩthamba, akariganĩrwo nĩ athiaga wĩra, anapigiwa, anaulizwa na kwani hukuji kazi, anasahau, anaenda akisahau, kwa sababu hii viungo zingine zilikataa kujiatachi na hiyo kichwa. Tusimzoee Bwana. When you notice those who are not valuable in the eyes of men are the most important in the body of Christ, you will be able to respect them, for they are most important in the kingdom of God. Kila kitu tunafaa kujua kama mwili wa Kristo, kuna viungo ambazo si za dhamana. Unaweza ona uko na macho ni kweli, lakini hii macho haiwezi ikakuinulia hii kitu. Hizo ndizo viungo ambazo hazina. Na kwa madhabahu kuna watu unaangalia na macho yako unaona rĩu ũyũ rĩ, ona ndarĩ ũndũ ekaga, ona ndarĩ ũndũ ahana. Acio nĩ andũ arĩa a bata kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Praise the name of the living God. Rĩrĩa mũkamenya tũmenye andũ acio monekaga matarĩ kĩene, andũ acio monekaga matarĩ bata. Na ndio Yesu akatumia mfano mzuri, akaenda kwa yule mama alikuwa mtajiri na matabara, kwa sababu alikuwa anataka kuona hii macho ya mwanadamu itanionaje. Yule mama akasema hapana, kuna mgeni nilikuwa nagojea, si wewe. Na akamrudisha. Wakakutana na yeye, akamwambia na si nilikuita karamu nikapika na hukukuja. Akamwambia yule mtu ulifukuza. Kwa hivyo kwa hii madhabahu nataka kama mwili wa Kristo tuunganishwe na upendo. Yule tutaona ni kama ni mdhaifu, ni kama hana mbele wala nyuma, huyo ndiye tutakuwa tukimshika na tunamshika kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mwili wa Kristo uweze kufanya kazi, kwa sababu mimi naona jicho ni la maana sana na ni kiungo kidogo. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unaweza sema yeye kana ni gutu kana ni ki gutu ona gutiri undu kungindeithia, hiyo maneno isisikike. Kwa hivyo tukue tukiona kama mimi ni kiungo, hii jicho inasaidiaga mkono, kwa sababu ndio inaona kile kitu. Hata uovu ukikuja unaweza kujikinga kupitia hiyo jicho, ndio limeweza kukuonyesha uovu. So the body of Christ will operate by respecting na kwanza kujua hiyo kiungo tunaona si cha dhamana, ama huyo mtu tunajua tunaona sio wa dhamana. Wacha tusome tu katika hiyo First Corinthians. Sijui hii neno linanishinda vile nitaieleza ndivyo tuweze kuelewa vile mwili wa Kristo utaweza kuoperate, vile tunafaa kuoperate kama wana wa Truth Vine Ministry. First Corinthians 12:23, 22 to 23 inasema ya kwamba, tuteremke tu 22 to 23. Inasema bali zaidi sana vile viungo vya mwili vidhanivyo kuwa vinyonge zaidi vyahitaji zaidi. Vile tunavyoona ni vinyonge zaidi, ndivyo ziko za dhamana zaidi, ndivyo zinahitajika zaidi. 23 inasema na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile mtwavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Hii nitaisoma kwa Kikuyu. Sijui kama hii tunaielewa vile nataka tuielewe. Katika 1 Corinthians 12:22 to 23 nitaisoma tu, sababu kuna wakati ninaona, sisemi ni kanisa, Lakini kuna mahali ninaonaga watu walio wadhaifu magathinĩkanagio arĩa matarĩ. Praise the name of the living God. 1 Corinthians 12:22 to 23 ĩrauga atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo ciĩga cia mwĩrĩ iria cionekaga itarĩ na hinya nĩcio irĩ bata. Ciĩga cia mwĩrĩ iria tũtuaga atĩ itirĩ na gĩtĩo mũno nĩ tũciheaga gĩtĩo makĩria, na iria itonekaga ta irĩ njega nĩ tũcimenyagĩrĩre mũno, kana nĩ tũcimenyagĩrĩra mũno, tondũ ritho nĩ ũrĩmenyagĩrĩra mũno. Kwa hivyo, how will we operate as the body of Christ, or how does the body of Christ operate? Nĩ kũrĩ andũ tũrĩmenyagĩrĩra mũno. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo kanitha-inĩ rĩngĩ na ni mdhaifu, akiona kakitu huwa anakwazika haraka sana. Huo tunafaa tumumenyerere mũno. Kuna mtu ambao ako na weaknesses zake katika madhabahu. Tukue watu wa kuangalia. Kama ni mkono, si ndio unakinga jicho, no ritho nĩrĩo rĩonire atĩ harĩa hena ũgwati, kana nĩrĩo rĩonire ũru ũgĩũka, no guoko nĩkuo kũragitĩra ritho rĩu. Kwa hivyo kuna watu ambao ni wadhaifu katika madhabahu, tuweze kuwashikilia, ndivyo tuweze kuoperate, kwa sababu mikono haiwezi kufanya kwa haraka kama hajicho haliko. Kwa hivyo tuweze kujua tumepewa karama gani. Tukiwa mwili wa Kristo tutaweza kuoperate aje? The body of Christ can operate when we care about the other members. Kwa hivyo ni vile nasema tuweze kuheshimu wengine, tuweze kuwajali wengine. Ukikosa mtu ama ukiona mtu amekaa, kuna vile unaona huyu mtu sio vile anakaa. You have to care about him. You have to ask him why. Praise the name of the living God. So that we can put the stronghold. Tunaweza kuwa na kushikamana, tuwe na misingi. Praise the name of the living God. 1 Corinthians 12:25. Tunafaa kuwa tunaombeana ndivyo mwili wa Kristo uweze kuoperate. Katika 1 Corinthians hiyo tutaenda 25 to 26. Tusikie how does the body of Christ operate. 25 to 26. Inasema ya kwamba that there should be no schism in the body, but that the members should have the same care one for another. And whether one member suffer, all the members suffer with it. Or one member be honored, all the members rejoice it. Nĩguo mwĩrĩ ndũkagayanio na ciĩga ciothe imenyanagĩrĩre, o kĩĩga gĩkamenyagĩrĩra kĩrĩa kĩngĩ. Kĩĩga kĩmwe kĩngĩgĩa na thĩna, ciothe igathĩnĩka hamwe, nakĩo kĩmwe kĩngĩtũũgĩrio, ciothe igakenanĩra nakĩo. Kwa hivyo wakati mmoja wetu anapata shida, tunafaa kama mwili wa Kristo tukue tukiteseka, yani si tuseme ati tuteseke pamoja naye, lakini tukue tukimshikilia, tukimuombea kama mwili wa Kristo. Kama mchungaji akipata shida, kama mshirika mwingine akipata shida, tuweze kuwa tunamshikilia, tuseme ule niwe hoya reke hoere. Ama fulani unasikia tu ako na shida unasema na unaachia hapo. We have tu kuteseka pamoja na yeye. Akiteseka unakuwa na huruma, sababu tumeambiwa na wale watakao kuwa na huruma na wao wataonewa huruma. Na tunaambiwa tukue tukifurahi wengine wakifanya. Mwili wa Kristo unaoperate. Wakati ninapata kare ama Mama Hadasa amefanikiwa, nina rejoice pamoja na yeye. Praise the name of the living God. Hivyo ndivyo mwili wa Kristo unaoperate. Nikipata mmoja wetu ni mshirika, alikuwa chini na Mungu amemuinua, ako na kagari, nisikuwe naanza kuona ati ameanza maringo, ameanza nini. Nikipata mmoja amefanikiwa na biashara, tumeambiwa tukue tukirejoice pamoja, tukenanagire. Mwili wa Kristo ũhotaga kũruta wĩra rĩrĩa kĩga gĩkĩ kĩ sawa. Koguo ndingĩkena kũgũrũ rĩrĩa kwĩna ruo, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩ ũcayaga. Kwa hivyo mmoja wetu tukiona ni kama ameinama, ni kama ako kwa tatizo, we shall operate kwa kushikania katika hiyo tatizo, ndivyo tuweze kuoperate na ndivyo tuweze kuinuliwa katika vipawa zetu. Praise the name of the living God. When we shall be one Part of the body of Christ and be a member in Christ, you shall receive the gift of the Holy Spirit. Hata hutashinda ukiambia mchungaji, nataka uniombee, nataka kipawa cha kufanya hivi. Wakati utakuwa na upendo, wakati tutaanza kushikana, tukue tu na umoja. Kama ni maombi tunasema hii maombi hatutaachilia mtu mmoja, hii maombi tutashikana zote. Wakati anaombea pande hii na mimi nitakuwa nikiombea pande hii. Praise the name of the living God. Nazo vipawa zitaanza kuchipuka ndani yetu. Katika 1 Corinthians 12:28 inasema ya kwamba and God has set some in the church, first apostles, secondarily prophets, thirdly teachers, and after that miracles, then gift of healing, helps, government, diversities of tongue. Na rĩrĩ, Ngai nĩaigĩte thĩinĩ wa kanitha mbere ya mbere atũmwo, kerĩ anabii, gatagatĩ arutani na aringi ciama, ahonania, ateithania, athani na arĩa maragia na thiomi ng'eni. Kwa hivyo kwa kanisa tutaweza kupokea hizi vipawa zote wakati tutashikana. Kama utaweza kujua mimi kama mkono, mguu haiwezi kukua safi kama siuko. Ni tukue tukisema I shall operate as one part of the body of Christ. Nikijua jambo fulani haliendi vizuri kwa kanisa, I am the part of that. I am the hand to wash the leg. I am the hand to defend the eye. Praise the name of the living God. Hata mkono inafanya kazi mingi. So ni tuweze kuelewa, kwa sababu tuko body of Christ na tumesikia ni members ama ni parts, mikono, vidole, nini zitaweza kuoperate ziweze kufanya kazi. Kwa nini tusikubali kujiunganisha na hii kichwa? Tuseme na wewe kichwa tusaidie kujua, kwa sababu kichwa ndio inasemaga osha vyombo, fanya hivi. Hii kichwa tu. Tuulize hii kichwa, unatakaga nifanye nini? Ama wakati huu unataka nifanye nini? Kwa sababu kuna wakati tunaingia hata sisi waombezi, na hiyo kitu nikasema nitawaambia. Unaweza ingia katika maombi, mtu akwambie nimekuja nataka uniombee hii, na labda ni kuchapwa, anachapwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zake. Labda kuna kitu alifanya. Na wewe kwa sababu hukuenda to the central processing unit, hukuenda kwa kichwa uulize ni nini inafanya huyu, unaingia kwa maombi ra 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 ra, unagongwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kwanza ungejua amefanya nini. Ukijua ni dhambi zake, unamwambia tubu hii dhambi na hii dhambi, wacha haya na haya na haya. Hata hamtashinda mkiomba. Mtaambia Mungu ni asanti sababu ya ufunuo huu. Sababu labda wewe ni jicho kwa kanisa, labda wewe ndiye utamulika uone na yule anapitia yale. Praise the name of the living God. Kwa nini tusikubali kuoperate as the body of Christ? Ndivyo hizi vipawa zianze kuchipuka kwa kila mmoja. Tuanze kuhubiri Yerusalemu, tuende Judea na tuende Samaria. Lakini tukikaa mahali pamoja tuseme tu ni agoka au gire ni agoka agoka ta mũici, kenjikarage ndĩharĩirie, atakuta hakuna kitu umefanya. Na atakuuliza tu, ulikuwa jicho la kanisa. Ni nini kanisa iliharibika ukiwa wapi? Ulikuwa mkono wa kanisa. Kanisa ilichafuka ukiwa wapi? Sababu kanisa huchafuka wakati huu mkono hujafagia hiyo uchafu. Praise the name of the living God. Kuna mwingine labda kazi yake ni kumanage. Umanage hii kanisa ikae katika msimamo mzuri. Lakini umeketi tu na labda mhubiri kazi yake amepewa ya kuhubiri. Useme tu hapana, nikianza watasema sijui nini na nini, Yesu naye akuje. Angalia apite tu kando na njia, aone huu mkuyu hauzai. Praise the name of the living God. Labda utapanga hapa na Mungu akuinue mpaka pande ingine, ukuwe ukimanage mambo makubwa, sababu ataona oh, kipawa changu umeanza kumea, umeanza kumea, umeanza kukua. Praise the name of the living God. Sababu yeye ndiye mwenye shamba, atakuja kulimwagilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaambiwa Mungu ndiye mwenye shamba, Yesu ndiye mzabibu, na sisi ndiye matawi, ndiye miti, branches. Nazo hizi branches zikikosa kuzaa, si ni kushehos tu, zinapuruniwa ile yenye inaonekana hii onokonogionogagia muti uyu, zinabaki kale kanaonekana kanatoa. Kwa nini Mwili wa Kristo tunaachilia the central processing unit. Kwa nini? Kuna kitu unajua lakini hauifanyi. How shall we operate without helping each other? Kama kiungo cha mwili wa Kristo, how shall we operate? Praise the name of the living God. Sababu tumeambiwa, tumewekewa, kuna unabii, kuna mitume, hizo zote ziko katika kanisa. Kuna wale wananena katika hiyo dini, kwa sababu Mungu akitaka kuongelelea ama akitaka kunena juu ya kanisa huwa anatumia watu. Tunapeana dakika moja, Roho wa Mungu ananena, anasema muache hivi na hivi na hivi, ndivyo tujue mwelekeo tunaelekea wapi. Tukikaa kanisa yenye haijui tunaenda wapi, tunakuja tunakaa, tunamaliza ibada, tunaomba kama kawaida, tunaabudu kama kawaida, tunatoa sadaka sababu imekuwa mtindo, na hakuna wakati Roho wa Mungu anasema msiende na hii njia. Tumepotea ama hatujapotea, Mama Njuguna? Ati turoka tu, kwani githĩ tutiri a roho? Na roho wa Ngai ndararia. Iheo nĩ twacikiririe, tondũ rĩrĩa ũkũruta wĩra wĩ guoko, ona rĩrĩa ũrarĩma mũgũnda, wambagia kuona maciaro, ũkauga reke hande, ũkahanda, ũgaikaranga ũkauga reke thutha wa thikũ 7 thiĩ ndore kana nĩ ciarũgire, cikarũga, ũkauga reke ndĩcihe thikũ cigana ũna, ngambia gũthecera, reke ndĩcihe mweri ũmwe kana ĩrĩ, njokere rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, ũguo ũgakora nĩ wagetha. Lakini hatupandi. Kupanda kwa kufanya kazi, kujielewa sisi ni nani. Kama mimi ni muombezi, sikuji kwa madhabahu kuomba, nasema reke nyambe njeteterere kanitha gebange. Nĩ gatirĩ na andũ aingĩ, kambe keige. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo Mungu akikuja atakuangalia akuulize, Jane, Jane, nĩndakwĩrire nĩ wĩ mũhoi, nĩwahoire kanitha ĩrĩa wathire? Ukiuga niĩ ndetagĩrĩra keige. Ngai, haiya. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tuweze kujua mimi ni kiungo gani. How does the part of the body of Christ supposed to be? Inafaa ikue aje? To be humble. Guoko gũkũ gũtingĩtinda gũkĩgwara kũgũrũ. Tubatarĩte kwĩnyihia. Twĩta viungo za mwili. To honor each other. Kupea kila mmoja heshima yake. Kupeana heshima. Hakuna ati mkubwa, sisi zote ni tukue watu waku. Ona ni ndĩ mũhunjia. Angĩkorwo ndĩrarũmĩrĩra Kristo, na Jesu Kristo erire Johana abatithia, Johana akĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndingĩgũbatithia. Akamwambia hapana, no nginya tuonie kĩrĩndĩ ũhoro wa kwĩnyihia. Si angesema mimi ni mwana wa Mungu, ũrabatithia nĩkĩ itoĩ na nginya matu-inĩ njũĩ guothe. Praise the name of the living God. Mpaka mimi mchungaji nikuwe mtu wa kunyenyekea, ndivyo huu mwili wa Kristo uweze kuoperate vizuri. Kale akikuja aniambie na mchungaji, kuna mahali nilisikia umetereza, nisikuwe wa kumwambia we no wambite gukura kiroho no ũrĩ o mwana wa kiroho. Praise the name of the Nitakuwa nikinyenyekea nimwone Ngai kale ni hangũire, nisikize. Bwana Yesu asifiwe. Na tusikue wale viungo ambazo ninazo ni dhaifu. Ati ukikuja uambiwe umefanya hivi ama uambiwe niliona mahali fulani hukufanya poa. Praise the name of the living God. Okorwo wĩ ritho rĩ, uge ndigũcoka kũmuonera ona mũrĩgũ wa marima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitukue watu wa kunyenyekea. Ingine nayo, never be conformed to the world. To the world. Never be conformed to the world. Tutigatuĩke andũ a gwĩkaga maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ a thĩ. Okorwo nĩ tũrenda ta parts ya body of Christ, tukue. Tusikue watu wa kufanya mambo yanayofanyiwa na dunia. Wacha tusome katika Romans 12:1-6. Mungu anataka tu tusikie neno. Vumilieni mvua iishe, tukisikia tu neno. Romans 12 verse 1 to 6. Romans 12 verse 1 to 6. Sijui kama nitasoma kwa Kikuyu sababu nimeitaja. Inasema ya kwamba tondu ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩ ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake, Na rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gũthathaiya Ngai. Tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Na rĩrĩ, tondũ wa wega wa Ngai ũrĩa ahete, ngũmwĩra inyuothe atĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ ndagetuage mũnene gũkĩra ũrĩa atariĩ. Mwagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ahoreri kũringana na wĩtĩkio ũrĩa Ngai agaĩire o mũndũ. Amu o ta ũrĩa mwĩrĩ ũkoragwo na ciĩga nyingĩ na ciothe itirutaga wĩra ũmwe, noguo o na ithuĩ o na tũrĩ aingĩ tũrĩ mwĩrĩ ũmwe thĩinĩ wa Kristo, na ithuothe nĩtuohanĩtio ta ciĩga mwanya mwanya cia mwĩrĩ ũmwe. Na rĩrĩ, tondũ tũhetwo iheo itiganĩte kũringana na wega wa Ngai ũrĩa atũhete rĩ, rekei tũcihũthĩre. Angĩkorwo nĩ ũrathi-rĩ, nĩ ũrathwo kũringana na wĩtĩkio witũ. Praise the name of the living God. Tutateremka hapo kwingine tukienda nyumbani. Kwa hivyo tumeambiwa tusijiinue kuliko vile tulivyo. Kama mimi ni mhubiri, nisijiinue nijifanye Mungu. Hapana, mimi ni chombo. Ni kama hii darama, ndivyo itoe sauti tuweze kumsifu Mungu. Hii darama inaweza sema ndio inaimba ama ndio inajipiga. Kwa hivyo tusijiinue zaidi, lakini tukikuja katika kanisa tukiwa mwili wa Kristo, ni tukue watu wa kuheshimiana. Praise the name of the living God. Kila mtu na kipawa chake, tunaheshimu mtu na kipawa chake. Kuna mtu kipawa chake ni cha kumanage, na mwingine ako na kipawa cha financials. Tukisoma katika hiyo, tusikuwe tunaona ati mtu sababu ni financial wa kanisa tunaanza kumkemea. Hapana, tunaanza kumdunisha, tunasema huyo nake twaraga mbere. Hapana, tumeambiwa we have to rejoice. Tunafurahia na wale wengine. Mtu akiwa amefanikiwa, mtu akiwa ndiye wa kuimba, mtu akiwa ndiye wa kuomba, tunafurahia kipawa cha mtu ndivyo tuweze kupokea. Wakati utafurahia baraka ya mtu, ni kupokea huwa unaipokea. Wakati utafurahia karama ya mtu, unaipokea hapo hapo. Wakati utapata mtu amenunua kagari tu, ufurahie hiyo gari, utajipata nayo. Praise the name of the living God. So we have to honor each other. Nazo hizo zote zitaweza kufanikiwa na kuwa na upendo. Katika 1 Corinthians 13, hiyo najua tutaweza kuenda kusoma nyumbani ndivyo tuweze kumalizia. 1 Corinthians 13 tutaweza kujua ni nini itatusaidia ni kuwa na upendo. Kwa sababu neno la Mungu linasema ona ingĩũka haha ndinde ngĩthioma ngĩthioma ngĩhoyaga ngahoya rĩngĩ mũndũ akahona na ndirĩ na wendo ũcio wothe no wĩra wa tũhũ. Praise the name of the living God. Wacha tu nisome kidogo kidogo tu tuweze kuelewa. Atiriri, ingĩhota kwaria na thiomi cia andũ ona njarie na rũthiomi rwa araika na ngorwo ndirĩ na wendani, hana ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩgambaga kĩaringwo kana o ta ngengere. Ningĩ ingĩkorwo ndĩna ũhoti wa ũrathi, ngamenyaga maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ngagĩa na ũũgĩ wothe, na ngakorwo ndĩna wĩtĩkio wothe kinya ngahota gũthamia irĩma, no ngorwo itarĩ na wendani, ndirĩ na bata ona hanini. Mtaendelea na hizo zingine. Mungu atatupea nafasi, tutaenda kusoma tukiwa nyumbani. Kwa hivyo kile kitasaidia hizi viungo ni upendo. Sababu siwezi kale nikakuja ati ni kitu nataka kutoa kwa jicho nikuje nimeingisha kidole. Nitakuwa nimetakuja tu kwa upolepole nitoe kile kitu kinanisumbua kwa jicho. So tukue na upendo. Hata wakati nimeinama, munishike muniinue kwa upendo. Hata wakati mmeinama, nisikuwe nakuja na wapurutanisha na wainua. Nakwambia wewe, nilikwambia wewe wokovu wako sijui nini. Nitukue na upendo, ndivyo the body of Christ iweze kukaa vizuri. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni tuweze kuambia Mungu, tumuulize, mimi ni kiungo kigani?
Katika mwili wa Kristo mimi ni kiungo gani? Na tukiweza kujua, tuweze kujua, kwa sababu mimi naweza kuwa mkono, sinipee jicho tu heshima, sinipee mguu heshima, sinipende huo mguu, ndiposa kanisa iweze kukua. Kama mimi ni mguu, siniweze tu kufanya kazi yangu, kufanya kanisa iendelee. Hii mwili ingine, sababu mguu ukitembea unabeba mikono, unabeba masikio, unabeba kila kiungo. Kwa hivyo ukiwa mguu wa kanisa, si unaombea kila mtu katika hii kanisa, ndivyo tuweze kuendelea. Malipo si mwanadamu atakulipa, bali Mungu atakulipa, atakumbuka. Kuna siku moja ulikuja katika madhabahu ukaomba kwa siri, kwa kona, ukasema watu wa madhabahu waweze kuinuliwa. Ukaomba kwa siri. Kuna mtu alikuwa amekutuma umuombee katika madhabahu. Uweze tu kuomba na kuambia Mungu, kumbuka fulani. Utaandikiwa tu na kipawa chako kitaendelea kuinuliwa, na tena kutachipuka vipawa zingine, kutachipuka karama ingine. Praise the name of the living God. Tukaweze tu kuinuka kwa miguu yetu tukitoa sadaka, tuweze kuworship tu, tuambie Mungu atusaidie tu wakati tutakuwa tukiomba, tuweze kujielewa na kujua ni nini sisi ni kiungo kigani katika mwili. Ndivyo wakati wa mwenye shamba kukuja, asikute mimi nikiwa kiungo ama nikiwa tawi, sizai nikatwe. Sababu ya kukaa tu ati ninangojea wakati mwenye shamba atakuja aniambie nitazaa matunda mangapi. Hapa hakuna wakati wa kungojea, sababu anasema ninakuja katika nchi ya Kenya na ninakuja kuprune, ninakuja kukata ambayo haina mazao. Praise the name of the living God. Tuambie tu Mungu atusaidie. Oh Jesus, oh my Father, my God.